Kocha wa Simba ametangaza rasmi kuachana na timu hiyo, ambapo aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club Fadlu Davids ametangaza rasmi kuachana na timu hiyo, akieleza hisia zake za dhati kwa uongozi, wachezaji na mashabiki wa klabu hiyo. Kupitia ujumbe wake aliouandika kwenye Instagram page yake, Davids amesema tangu alipowasili alihisi mapenzi makubwa ya klabu hiyo na mashabiki wake, akibainisha kuwa walipambana pamoja, kusherekea pamoja na kushinda changamoto na kwa mshikamano. Aidha, ameshukuru kwa dhati uongozi wa klabu chini ya Rais Mo Dewji, Mohamed Dewji almaarufu Mo Dewji kwa uongozi wake wa mfano na msaada mkubwa aliopata katika kipindi chake. Vilevile amewataka wachezaji waendelee kupigania heshima ya jezi ya Simba huku akiwapongeza wafanyakazi na benchi la ufundi kwa kujitolea kwa nyuma ya pazia. Davids pia hakusita kuwashukuru mashabiki wa Simba akiwaita moyo wa klabu, akibainisha kwamba nyimbo na shangwe zao zinabaki katika kumbukumbu zake. Amehitimisha kusisitiza kuwa Simba itaendelea kubaki sehemu ya maisha yake na kuitakia klabu hiyo mafanikio makubwa na mataji zaidi siku za usoni. Kocha Fadlu Davids amemaliza kwa kuandika asanteni sana forever nguvu moja, katika ujumbe ambao ameweza kuandika Fadlu Davids akiwa anawaaga mashabiki wa klabu ya Simba na uongozi mzima, huku zikiwa tetesi zilikuwa zimejaa kwa wingi baada ya kutokuonekana akirejea nchini Tanzania baada ya kuweza kumaliza kwa mchezo baina ya Simba Sport Club na timu ya Gaborone United ambao ulifanyika Botswana, na baadaye taarifa zikatoka za kudai kwamba kocha Fadlu ameshukia kwao South Africa, hivyo ana mpango wa kwenda kuripoti kwenye timu yake ambayo amepewa ofa mpya ambayo timu hiyo inatoka Morocco ambayo ni Raja Atletico Casablanca. Hivyo baada ya masaa kadhaa kupita ndipo ambapo Fadlu Davids akaweza kuandika ujumbe huo ambao aliweza kuandika kama ifuatavyo. Aliandika, "It is with a heavy heart that I say goodbye to Simba Sport Club. From the moment I left the passion of this great club and the love of its incredible fans. Together we fought, celebrate and grew strong through every victory and every challenge. My deepest gratitude to President Mo Dewji for his inspiring leadership, vision and consistent support. To the players, keep fighting, keep believing and keep lifting the badge with hand. To the staff and the management, thank you for your trust and tireless dedication behind the scene. To the Simba fan, you are the heartbeat of this club. Your voice, your song, your unwavering passion with forever each in my memory. Thank you for welcome my family as your own. Simba will always be part of me and I wish the club endless success, prosperity and trophies ahead. Asante sana forever nguvu moja, aliweza kuandika Fadlu Davids akiwaaga mashabiki na wapenzi na viongozi wa klabu ya Simba kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao aliweza kuandika kwa Kiingereza, lakini kama ulivyotafsiriwa pale mwanzoni kile ambacho ameweza kukiandika kwenye hii barua yake au waraka wake ambao wa kuwaaga wadau wa klabu ya Simba Sport Club, lakini hajabainisha ni wapi ataelekea, ila tetesi ni kwamba ataelekea Raja Atletico Casablanca.